Ni kidogo kidogo tu, tuseme inshallah. Allah anasema wanaume ndio viongozi wa nini? Wa familia. Unawezaje kupewa jukumu kubwa la uongozi wakati nyenzo ama maarifa ya huo uongozi huna? Imamu, inawezekana? Haiwezekani. Allah hakusema kwa bahati mbaya, kasema kwa makusudi. Wanaume ndio viongozi. Ili ipatikanike jamii yenye nidhamu, yenye kuheshimika, ni pale wanaume mtakaposimama nafasi zenu. Vaeni kiatu namba 10 na mguu uwe namba ngapi? Asa leo watu wanavaa kiatu namba 10 mguu namba 2. Mnajaza matambara, mnapaya tu namna hii. Nyumba hazina viongozi mabwana. Jamani, ili uwe kiongozi lazima uwe na sifa. Kwanza uwe na sifa zenye kukufanya wewe ustahili kuitwa kiongozi. Baba, ili uwe kiongozi ni lazima umjue unayemuongoza. Jamani, unaweza ukawa dereva hujui chombo? Unaweza kuwa dereva chombo ukijui? Unaweza kuwa dereva kanuni za barabarani za usalama barabarani hujui? Can you be a driver? Unaweza kuwa dereva? Can you be a doctor without attending to the medical institutions? Unaweza kuwa daktari bila kwenda kusomea? Unakuwaje kiongozi wa familia huna elimu? Hebu tutafakari ujumbe huu kwa kiwango cha juu cha kutafakari. Tuiangalie falsafa iliyomwandaa Bwana Mtume Muhammad mpaka akastahili kuwa kiongozi, akasimamia dini, na muda wake ulipoisha jukumu kalikamilisha, hajakamilisha. Kaanza na shahada, kamalizia na nini? Na hija, na akatangaza al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Muhammad anatangaza, huyu kaandaliwa. A leader should emerge from somewhere and not from nowhere. Kiongozi lazima awe na vyanzo vilivyomuandaa. Huwezi kuwa kiongozi wakati maandalizi ya uongozi huna. Nikiwa kama mwalimu, mshauri nasaha, nimeona na mimi nitie mchango wangu katika dini. Mabwana, ili tuijue falsafa ya uongozi, hatuna namna. Kiongozi wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad. Sasa tunamwangalia aliwezaje kuwa kiongozi, aliwezaje kustahili kuwa kiongozi. Sikiliza falsafa, yeye ndo kaandaliwa. Angalia, kwanza amezaliwa ni yatima. Alam yajidika yatima, anaambiwa tukuta wewe yatima tukakupa hifadhi. Kumbe kuwa yatima ulikuwa ni mpango Allah aliuandaa. Alipokuwa anaendelea kukua, malaika wakaja wakamchukua kwenda kumfanyia nini jamani? Upasuaji. Alam nashraha. Ule ulikuwa ni mpango wa kumtoa miasira asira, uyatima kumuongezea huruma, kumuongezea upole. Bil mu'minina raufu. Muhammad ni mpole kwa waumini. Kiongozi lazima awe na tabia ya nini? Ya upole. Hivi nyinyi kuna yatima mtemi? Kuna yatima mtemi? Huyu alikuwa anaandaliwa, lakini operation imefanya kumuondoa miasira. Tumeona alipoanza kazi ya kufanya dawa, siku moja alikuja bedui moja, alikojoa wapi jamani? Msikitini. Sawa sawa jamani. Maswahaba wakataka wampige, yeye kafanya nini? Kazuia. Hivi hizi busara za kibinadamu hizi, mimi na wewe tumuone mtu anakuja kukojoa msikitini atummalizi, atumrukii miguu miwili, lakini anamwambia tulieni. Kaandaliwa. Kiongozi unatakiwa usiwe na jazba, uwe na busara zaidi kuliko nini? Kuliko hasira. Haya, wakati anaendelea kukua, kaingiziwa kipengele muhimu kwa kiongozi, tabia njema. Jina lake likang'aa, akawa anaitwa pale Maka Aswadiqu Al-Amin, msema kweli. Kiongozi lazima uwe mkweli na uwe mwaminifu. Takbir. Ndio sifa ya kiongozi. Au mnasema jamani? Lazima uwe mfano katika tabia nzuri, ukweli, uaminifu. Yani kiongozi someka. Mwaka wa 25 Mtume swalla sallam anapewa mke Khadija miaka 40, mume ana miaka 20 ngapi? Kwa nini? Huwezi kuwa kiongozi wa taasisi kubwa ya umma wakati uzoefu wa uongozi huna. Everywhere in the world, if you channel any kind of application applying for a job vacant, you are initially requested to present your CV. Ukiomba nafasi ya kazi unatakiwa uoneshe nini jamani? Na CV inaonesha your working experience, uzoefu wa kazi. Anakuwaje Muhammad kiongozi wa umma hali ya kuwa uzoefu hana? Kapewa miaka 15 aanze kumuongoza mke.
Kabla ya kuja kuongoza umma. Na mabwana, hakuna uongozi mzito kama wa mtu kumuongoza nani? Mke. Wanawake uongozi wao mtihani. Unaweza kukaa naye sometimes yes, sometimes unaweza ukaudi wewe vipi, mbona sura imebadilika, nipake rangi. Wewe mbona sura umekunja, ipige pasi. Mabwana, yapo hayo. Mwingine kapewa kali, mbona sura umekunja, nataka kuiweka kwenye begi. Sasa usiwe na hasira. Ukiwa na hasira ushamlamba bao. Lazima kiongozi uwe nini jamani? Uwe na subira. Miaka 15 mwalimu anaongoza nyumba kabla ya kufika mwaka 40. Mwaka wa 40 anaambiwa nenda pangoni kule, anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi, nenda pangoni. Huwezi kuwa kiongozi bila nini? Bila elimu. Lazima usome, utasababisha migogoro. Ukiwa kiongozi kama elimu una, wewe utayumbisha dishi wewe. Yaani una nyuzi. Unaona? Haya, viatu vinakupwaya, lazima uwe na elimu. Na miongoni mwa elimu ya kwanza kapewa elimu ya tauhidi, ya kumjua Allah. Haya, akaongezewa na uchamungu. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Amka usiku, sema na Mola wako usiku, tafakari jinsi ya kuongoza umma, jibebishe. Naam, huwezi kuwa kiongozi kama ucha Mungu huna. Kama watu watachukua madaraka ya uongozi afu sio wacha Mungu, hawa watayumbisha umma. Khatibu, tu pamoja. Haya twende. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kamaliza, ndio anapewa syllabus. Huwezi kuwa kiongozi kama hatua za kuongoza hujui. Lazima ujue unaanzia wapi unamalizia. Buniyal islamu ala, nenda kaanze kazi. Uislamu uko juu ya nguzo tano. Kaanze na nguzo ya kwanza, shahada. Miaka 13, mahitaji ya kwanza kuwatengeneza watu katika dini ni kuwapandia nini jamani? Imani. Miaka 10 na ngapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Miaka 13 kwanza kaweke msingi. Nyumba nzuri kwanza inaangaliwa nini jamani? Msingi. Msingi ni tauhidi. Amali yote mtakayoifanya lazima ije juu ya nini? Ya msingi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Msingi tu'minuna billah. Ili ibada yoyote mfanikiwe iwe juu ya nini? Ya msingi, tauhidi. Miaka 13 kamaliza kazi. Sasa naondoka huko, tunamalizia mifano miwili ndio darasa tunamaliza. Tuseme inshallah. Mifano mingapi jamani? Mifano hii ni tiba tosha kwa makundi matatu. Kundi la kwanza, watu ambao hawajaoa, ambao bado hamjaoa, mikono juu. Mnaokunja ngumi usiku kama vibaka. Ah, basi basi nishaona. Unaona? Kundi la pili, mifano hii inawaongezea virutubisho watu ambao wako ndani ya nini jamani? Ndani ya ndoa. Tuko kwenye ndoa? Ah, tuko wengi. Basi basi basi. Imamu katuongoza hapa. Asante baba. Haya, kundi la tatu, mifano hii watanufaika watu ambao walishaingia kwenye ndoa, ndoa zimefanya nini? Zimewashinda. Sasa hivi naona kunja ngumi kama vibaka. Naomba unisikilize vizuri, tunamalizia. Tuseme inshallah. Haya, wa kwanza ni mwanamume aliyefanikiwa na wa pili ni mwanamume aliyefeli. Wallahi kuna ibra kubwa sana. Tunazungumza uongozi, nikiwa kama mwalimu namalizia kuonesha na nini na njia. Taaluma yangu inaniongoza hivyo. Huyu bwana wa kwanza kabla ya kuoa alipita darasani, wala taqfu ma laysa laka bihi, usitende jambo lolote ambalo huna nini, wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kila jambo la dini Allah amelitangulia kwa nini? Kwa kila ibada lazima mtangulize nini? Elimu. Watu wa fiqh wanasema al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Ibada yoyote muanze kwanza kuisoma kabla ya kufanya nini jamani? Ya kusema na kutenda, kila ibada. Sasa kanuni hii mwanamume wa kwanza ndo kaishi nayo, kaanza kuisoma ndoa, kaanza kubeba uchamungu. Na hadithi kule imekuja, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, akiwajieni mtu kwa sifa mbili, dini yake vizuri na tabia, mpeni mke.
Huyu bwana kajipamba kwa tabia nzuri na dini yake iko nini? Vizuri. Kajipamba kwa tabia njema, lakini akasoma akamjua Allah, katangulia kumjua Allah. Huwezi kumuongoza mke kama elimu unamuongozea wapi sasa? Lakini pia akasoma namna ya kumuongoza mke, akajua zile hatua, mke akishakuja unaanzia wapi unamalizia wapi. Huyu bwana sasa na kuoa, katoka Dar es Salaam amekuja Morogoro. Morogoro kijiji kimoja kinaitwa Mikese, mabwana nafikiri mnajua wengine hapa. Mikese pale kaomba, katafutiwa mke, kutafutiwa mke, kaletewa mke 6.5. 6.5 kaletewa mke. Yule mke kumcheki ana minywele ya bandia wamemjaza huko. Yule bwana hakuhangaika kwa sababu tayari faili lake limeshiba. Anajua uongozi. Kampokea mke, ndo mwalimu, hakuhangaika. Alipofungua, alipoclick faili lake la uongozi, namwambia hivi, mwanamke yeyote anayekuja kwenye ndoa siku ya ngapi? Ya kwanza anakuwa ni mtiifu wa 100%. Hamna mwanamke mjeuri hata mmoja anayekuja kwenye ndoa siku ya ngapi? Ya kwanza. Labda mwanamke huyo ulianza naye kablia, sio baadia. Si mmenielewa vizuri? Maana kuna watu wanaanza na kablia. Yaani kuna watu kwanza wanaanza kuunga alafu ndio nakusudia zile ndoa standard. Nafikiri hapo wote ndoa zetu zimekuwa hivyo. Maana niangalieni basi. Najua mjaanza kunyonga afu mkachinja, mmeanza kuchinja. Nyinyi si wajanja. Yule bwana kabla shaka anamwambia kwa hiyo hamna mwanamke mjeuri. Lakini linamwambia tena, mke yote anayekuja kwenye ndoa yeye anakuwa kama screen. Remote anamkabidhi nani jamani? Yaani wewe mume ndo unashika nini? Remote. Mabwana niwaulizeni, mlishaona screen inaigomea remote? Yaani kimaumbile ya kawaida screen inaweza kuigomea remote? Ukiona screen inaigomea remote au betri, kawaida mwanamume yote ukioa unatakiwa utawale nyumba. Ukiona mwanamume umeoa unatawaliwa na mkeo, maana yake wewe betri yani hauna chaji. Ya, mnanielewa vizuri? Kidume kime basi anaanza kumpanga. Anaanza kumwambia haya sasa pale pale mume anakuwa na falsafa. Hebu tuisome pamoja. Tuseme jitambue, jitambulishe, utambulike. Tena semeni peke yenu. Naam, kilichotokea bwana kaanza kujitambua kabla ya nini? Ya kuoa. Sawa? Cha pili, sasa anajitambulisha. Siku ya kwanza ukioa mwanamume kiongozi, mtambulishe mkeo akujue wewe ni mwanamume wa aina gani. Pale pale siku ya kwanza anamwambia haya, toa hiyo minywele, mtie 100%. Skrini remote na panga ipangi. Toa minywele, katoa hajatoa? Katoa. Jamaa anatoa atoi? Bwana mbona msemi vizuri, anatoa atoi? Katoa. Katoa. Haya, tawadha, katawadha. Swala imesimama. Mke kapata kujua kidume kilichonioa kinijishike hapa ngoma hivi hapa. Siku ya kwanza onesha msimamo wako kwa mke. Viongozi mpo? Haya, siku ya pili swala ndefu kapiga, kaichukua ile baada ya swala Fatiha kaenda Qaf mpaka mwisho. Fadhakkir bil Quran mai yakhafu waide, kamaliza safi. Haya, kila wakicheza mechi akifika half time ni mwendo wa qala Allahu Taala wa qala Muhammadun sallallahu alayhi, yani ile saba anampanga, anampanga katika saba anampanga, yani mpange. Ni mwendo wa aya na nini jamani, na hadithi, anampanga, anapangika. Wamemaliza, wanarudi mjini. Yule mwanamume alichofanya, kamuunganisha mkewe na mtandao wa kina mama wanaosoma darasa, wanavaa hijabu ya kisheria. Akamwambia, jamani, mke wangu huyu asimzoee mwanamke yote kinyume na nyie. Sawa sawa, mke wangu sitaki uzoe mtu yoyote. Jamani, huyu mwanamke atanyenyekea nyenyekei? Kaenda darasani miaka miwili, mwanamke ana juzuu ngapi? 2. Kafika mara anafundishwa adabu ya mume kule. Mume ni nani? Sikio mume anamwangalia mke wake hijabu kidogo hapa kifua, si mnajua kuna gauni anavaaga hapa pako wazi. Kama mke wangu hijabu ndogo, akaanguka hivi. Akasema namshukuru Allah alonipa mume mwema kama wewe. Wapo wenzangu wengine wameolewa, waume zao wanaswali, lakini wake zao wanakwenda uchi, na hiyo midume kusema haisemi, yani imepigwa mbele kamba, nyuma kiboko, inakwenda tu. Wapo wenzangu wengine wameolewa ni matari kuswala, lakini waume zao kusema. Lakini mimi nina bahati, nimepata mume anasimamia dini, alhamdulillah. Mume wangu sio tu kosa moja uloliona hijabu ndogo, hata kama ukiona makosa mengine.
Yaani unamkanya moja naomba la pili. Nyinyi mnao hapa Tabora? Mnao? Ah, nyinyi mnao, hongera wajanja nyie. Haya, mambo yanakwenda namna hii. Mwaka wa tatu anajifungua mtoto, mwaka wa nne ndoa inafikisha miaka 4 5, tayari chuoni mwanamke ana juzuu ngapi jamani? Ana juzuu 4. Safi. Mtoto anaanza kuzungumza. Mwalimu wa kwanza ni mama, ile tarbia tulislamu yote kameza. Mama anamfundisha mtoto, anaamka asubuhi. Hebu tusome dua ya kuamka mabwana, nataka tusome dua ya kuamka. Najua muamke kama vibaka. Dua ya kuamka. Ah, we nyamaza. Twendeni huko au nimchague mmoja mmoja? Noma. Kitoto kinaamka kinasoma dua, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushuru. Mama nimepatia. Yaani ndo anaamka huyo. Sasa wenzangu na mimi unajifanya elimu sana, mawazo washazoea. Mtoto akiamka kurupu, nataka ndazi. Unajua ndaza inaamka hiyo. Yaani hapa baba amemkwa na mama. Najua nyi waneno nasoma dua. Ila viongozi mpo. Haya ndio maisha ndani safi. Na yule mwanamke alipofahamishwa chuoni mume ni nani, usiku halali bila kumuuliza mume wake, nimekukosea nini? Anatajua makosa matatu. Anamwambia, ya Rabbi, kama kuna mengine mume kayasahau na hayo aliyoyasahau naomba yaunganishwe, naomba mume wangu nisamehe. Yaani kabla ya kulala mke anataka umsamehe. Mabwana, tushafikia grade hiyo? Tushafikia hapo? Sasa viongozi gani? Kiongozi una miundombinu. Kiwastani nyumba imewekwa ratiba, katika wiki kuna siku ya kusoma Qurani, baba anaongoza kikao. Katika wiki kuna siku ya kusoma hadithi, wanaingia ulimwengu wa visa vya maswahaba na mitume ili kuingiza ile akhlaki ya nini ya Kiislamu. Nyumba ina ratiba kwa wiki, hakuna miziki, baba haendi kwenye mipira wala asambati kwenye mipira. Kiongozi yupo anasimamia nyumba, nyumba imesimama. La ilaha illa Allah. Mwanamume wa pili huyo hapo wa mwisho, naye watu wanamwambia, mshikaji, umri unaenda, unachelewa kuoa, mwanangu 40 ishavuta hiyo, ukija kuoa watoto watakuita babu. Kwa inabidi ni wewe, watu wanasema sana. Kwa hiyo kinachomfanya aoe kwa sababu watu wanafanya nini? Kenda naye kaoa. Kaletewa mke 6.5 ana minywele bandia. Cha kwanza kaanza kuisifia imamu, nywele zako nzuri umesuka wapi? Haya, twende 6:30 swala hamna. Saa 10 swala. Wiki nzima ile hajatajwa Mwenyezi Mungu na mtume hata mara hiyo. Simu ya mke ina mziki. Tena mziki wake ukiita taarabu, nipe nipe, anamalizia nikupa utalewa. Na simu ya mume nayo ina nyimbo ya mziki, ikiita kangalo ukinipa nala, yani silewi. Ndio saba hiyo inaondoka. Wanamaliza saba, wanarudi Dar es Salaam. Mme anachukua pesa na mwachia mke mezani ya kula. Yule mke mgeni hajui soko wala nini. Mke akajikuta kama kuku alokosa nani? Mchunga, anajichunga mwenyewe. Kena jalala kwanza akakuta kina mama wanacheza vikoba. Wakaambia, wewe da hapa cheza vikoba ndo mjanja, na mume wako asijue. Akawauliza, sasa hela nitapata wapi? Hiyo hiyo ya kula unapiga. Na wimbo wetu sisi wanawake wa mijini kila siku hela haitoshi. Hata chenchi kibaki sema tu haitoshi. Imamu Ali yupo. Unaona haya. Kenda mtandao wa pili kakuta kina mama wanakwenda kwenye mashughuli miziki kuomba ruhusa kwa ume zao, sio wamemuunga. Watatu kakuta kina mama wana miwaksi, miperfume, mmepata wapi? Ukiwa na mume lazima uwe na nini jamani? Na mchepuko wako, wamemuunga. Wanne ndo baraka, kuta wataalamu wa hivyo washirikina. Piga mkia wa kondoo. Kondoo jamani, mnamjua? Sifa ya kondoo ni nini? Unainamishwa, kaa pimbi tu ndani. Utemi wako kumsikitini, Allahu Akbar. Nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Basi maisha yanaenda. Miziki inatawala ndani, season mamiziki yanakwenda. Mwaka wa pili mtoto anazaliwa, watatu, wanne, mtoto anaanza kuzungumza, mama bonge la ticha wa singeli anamfundisha inaga ushemeji tunakulaga. Ndicho anachokijua mama. Maisha yanakwenda. Sasa mwaka wa tano yule mwanamme akatokea, imamu wangu alikuwa sehemu ya vikao vya vijiwe, wakaja tablighi. Tablighi hao wanafundisha Uislamu kwa vitendo, kila watu wana nafasi yao kwenye dini. Tablighi wakaingia wakaanza kutoa dawa, jamani, Allah subhanahu wa ta'ala kadha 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 kadha. Basi katika wale watu wakamvuna mtu huyo mmoja, wakaenda msikitini wakampiga dawa yule bwana, wamemjaza wamemjaza, akatumia muda wa siku 40.
Katoka kundini siku 40, anamaliza siku 40, anarudi nyumbani tena suna zote, suna zile za vitendo, sio za maneno. Anakumwambia mke wake, mke wangu maisha haya sio, anambia he, yamekuwa ushakuwa shehe. Ushakuwa shehe. Mume wangu shehe. Wakati mimi anazidi kusisitiza, yule mke anakwenda kwa wapambe, anaenda kuambia jamani, mwenzenu mume wangu kishakuwa shehe. Mitandao yote namwambia usikubali, kaza, usikubali. Wengine wakamwambia wewe sikiliza, kwa kuwa mmeshajenga nyumba bora mwambie muachane mpige nini? Pasu. Sasa nawe baba uje uambiwe utu uzima pasu, utaweza? Inabidi unyamaze basi, nilikuwa nakutania. Ndio kuna wanaume wanaswali wao misikitini wake zao kuswali. Yaani kuna wanaume wanaswali kama wabunge, swala za kibunge, wanakuja kuwakilisha majimbo. Wabunge mpo? Wabunge msiokuwa na majimbo. Haya twende. Kwa hiyo kilichotokea, haya ndio maisha. Sasa mifano miwili hiyo nimeimaliza. Jamani, mwanamume wa kwanza kafaulu hajafaulu? Kwa nini kafaulu? Ndio tunafanya shura sasa, tunamaliza somo. Kafaulu hajafaulu? Kwa nini kafaulu? Kwanza kajitambua, kajitambulisha, alafu amefanya nini? Katambulika. Haya, sisi tunajitambua? Wanaume sisi kuswali kwetu, kujanja wetu, watu wakija wahadhiri na darasa watu mnakimbia mkai. Maana hata darasa wasikilizaji hamna, ila mipira wanaielewa watu. Najua nyinyi hapa mna washabiki wa mipira eh? Baba, mbona mmenyamaza? Kwa hiyo wa kwanza kafaulu, kajitambua, kajitambulisha, katambulika. Angalia kwenye uongozi alipokuwa na mke mwanzo tu, samaki mkunje angali, hizi hatua kazifuata eh. Mahitaji ya kwanza ya mke kwenye ndoa muingizie nini? Imani. Kamuingizia hajamuingizia? Mlinde mke na mitandao ya watu wabaya. Kamlinda hajamlinda? Haya, mpeleke mke akasome darasa za dini. Miaka 4 mwanamke ana juzuu ngapi? Wake zetu sio na juzuu ngapi hapo? Viongozi sisi ujanja mwingi kwenye dini. Akija mgeni na darasa watu kusikiza hawataki, dini wamezoea. Sasa umehifadhi juzuu yako ama kiarabu arabu kidogo mjanja. Wewe utamaliza yote wewe. Wewe utamaliza wewe. Ja, mnanielewa vizuri? Haya, mme yule ndani kafanikiwa, kaweka ratiba. Yeye mwenyewe haendi kwenye mambo ya kipumbavu, anatenga muda anakaa na nini? Na familia. Mipira hamna nafasi, miziki ndani hamna nafasi. Mke kajielewa, kafika mara halali bila kuomba nini? Msamaha. Huyu mwenzetu kafaulu hajafaulu? Haya, wa pili kafaulu kafeli. Kwa nini kafeli? Hajajitambua. Imamu wangu tuko pamoja eh? Kama hujajitambua utajitambulisha? Utatambulika ndani? Huwezi kutambulika. Kafeli. Hata alipokuja na mke, maisha ya dini ndani, samaki mkunja ngali mbichi, samaki limeanza kukauka, aliyakuwa bado nini? Liko bichi. Haya, miaka 5 inamalizika, ndani dini hamna. Anakuja yeye kushika dini, mke kesha kauka. Alipokuja kumnyosha kaweza, kashindwa. Ndio wale wanaume wanaswali wao misikitini, nyumba zimewashinda. Wangapi utatakiwa uulizwe, utoe taarifa. Wewe ni kiongozi wewe? Una sifa za kuwa kiongozi? Mabwana, tulisema madarasa haya mifano hii inatibia makundi mangapi? Naomba tuanze na kundi la kwanza ambao hatujaoa, mikono juu. Mimi nimeoa ila nawasaidia kunyosha mkono. Haya, naomba mmoja wenu aseme, mnadhani mifano hii miwili imewasaidiaje ambao hamjaoa? Tuzungumze kidogo. Ehe, mifano hii inawasaidiaje watu ambao hamjaoa? Mmoja wapo aseme. Tuzungumze, au inakuwa ukakasi, aibu. Mabwana, mmoja aseme kwa watu ambao hamjaoa, mmenufaika nini na mifano hii miwili? Ah, pazito. Haya, kwa maana huwezi kwenda kwenye ndoa kama sifa za kuwa mume. Kwa hiyo mahitaji yako ya kwanza uanze kufanya nini? Kubeba nini? Sifa. Haya, watu ambao tumeoa, tulooa, mnadhani mifano hii imetusaidiaje? Tuzungumze jamani, au sura yangu kama nalia natisha? Brother, can you say something?
Nafikiri mifano hii inasaidia kwa sisi ambao tumeshaoa kwamba kama hatukujitambua mwanzo, lakini bado tunao nafasi ya kujitambua.
Mashallah. Mtume Muhammad sasa alivyoanza kazi ya dawa, khatibu wangu, Alishawakuta maswahaba wengine kama kina Abubakar tayari watu wazima na wanafamilia. Dawa ilipokuja walibadilika au kubadilika? Haya, kuna maneno nasema hivi, muungwana ukianguka usiangalie ulipo, usiangalie ulipoangukia, uangalie ulipofanya nini. Mnadhani kwa darasa hili kila mmoja hajaona alipojikwaa? Watu ambao wameacha acha, umekaa na mke miaka 5 una miundombinu, baadaye umedandia dini, mwenzako anakubishia, umempiga chini. Je, kumpiga chini kwa halali umemuonea? Sasa naomba niwaulizeni, ndio tunamaliza. Nyie wenzangu hapa msikitini mpo mwanamume namba ngapi? Nimekosea. Watu wengi huko wenye ndoa wako namba ngapi? Nyie mko vizuri. Watu wengi huko mitaani wako namba ngapi? Nyie mko vizuri. Ndio tunamaliza. Watu wengi huko nje wako namba ngapi? Ila nyinyi namba moja. Subutu. Viongozi wangu nawashukuruni sana. Msione kidogo nimerefusha, nitaka somo lifanye nini? Lifike. Baba mimi.